Manabii wakaitana kwa mikutano kama hii, ukasema kiatu yangu imeraruka, vaa slippers na ukuje kwa jina la Yesu.
Amen.
Heri wamtumainio Bwana watapata uzima kwa jina la Yesu.
Amen.
Kitabu kile cha Samueli wa kwanza anauliza, nitapewa nini nikimmaliza huyo Mfilisti?
Yes.
Yeyote ako kwa dedication enemy, endelea hii mwaka, kuna kitu utapewa kwa jina la Yesu.
Amen.
What does the Bible say? Nani alidharau Israeli? Maandiko yanasema na yule Mfilisti akatokea, naye alikuwa na tabia ya kutukana watu. Unatafuta one of your uncles who is very kiburi. I finish that man in Jesus name.
Amen.
Makofi mazuri kwa Mungu, haleluya kwa Yesu. Kupenda Yesu, haleluya. Ninakupenda Yesu wangu, ninakupenda, ninakupenda Yesu, haleluya. Ninakupenda Yesu wangu, ninakupenda, ninakupenda Yesu wangu, haleluya. Ninakupenda Yesu Baba, ninakupenda Yesu wangu, haleluya. Ninakupenda Yesu wangu, umeniponya Yesu wangu, haleluya. Umeniponya Yesu. Ikiwa Yesu ametangaza uponyaji, hakuna yeyote anaweza akapinga kwa jina la Yesu Kristo. And from today, whoever atasimama kuzuia miracle ya Mungu atapigwa kwa jina la Yesu Kristo. Ibada hii ni ya wale waliopushwa, ni ya wale waliotukanwa. Ibada hii sikuji kwa watu ambao wako juu. Ibada inakujia mtu wa chini, nimsaidie kwa jina la Yesu. Ibada inakujia wale watu wa miaka ndogo, ni wainue kwa jina la Yesu. Manake Daudi ni miaka 17, lakini ameamua hata kama mimi ndio mdogo, I must be international in Jesus name. As I worship you today, I make you somebody international in Jesus name. As I worship you today, I make your family international in Jesus name. As I pray today, I make your mother international in Jesus name. Pigia Yesu makofi mazuri bwana. Niliongea nikasema, wakati unakuwa na woga, you cannot become international. But if you are ready to challenge your auntie, you are ready to challenge your neighbor, when I give you that anointing of oil, when I give you that power, go and use that power against that big enemy in Jesus name.
Amen.
Pigeni Yesu makofi. Kukapotokea mtu aliyekuwa anaitwa Goliathi, mtu mwenye tabia ya matusi, mtu mwenye tabia ya kutukana watu wa Mungu, mtu mwenye kiburi, mtu ambaye alikuwa amejipanga na matusi kwa mdomo. Lakini siku moja Daudi akamwambia, nitakumaliza ndio nijulikane Kenya mzima. Kuna watu mtawamaliza, kijiji chenu kitakutambua. Haukuwa unatambulika, lakini maombi ya leo inakutambulisha kwa jina la Yesu. Haukuwa mnatambulika sababu wachawi waliwafunga. Kifo cha wachawi kinafanya utambulike. You must be the nation of Jesus name. You must be the nation of Jesus name. Your enemies are going to suffer. You are going to become international.
Amen.
All over Kenya in the name of Jesus. And now, even if you fear, leo weka woga yako kando.
Yes. Amen.
Kuna kitu kinaenda kufanyika.
Yes.
Hata kama huwa unaogopa, leo sahau mambo ya kuogopa.
Amen.
Sababu sasa naenda kuteketeza, naenda kufanya kazi, naenda kulipua kazi.
Yes.
Wiki 3 zinaleta matokeo makubwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema, sema amen.
Amen.
Anisomee mstari mmoja ule unasema na ule mtu Mfilisti. Ni verse 45. Inasema na ule mtu Mfilisti. Sababu sasa if you don't finish your enemy, they will finish you and then they become international. I challenge them in Jesus' name. I don't allow my enemy to become international. I repeat once again, I am not going to allow my enemy to become international.
Amen.
Hapo kwenyu kama haujui, kuna adui mmoja alikuwa international kwa sababu ya kuwa baba yako. Lipisheni hiyo vitu leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Hapo kwenyu kuna mtu mmoja alifunga watu wasioe na wasiolewe. Yeye ni international sai. Leo tunapokonya yeye cheo tunakupatia wewe. Ona kwa na Yesu. Wacha tusaka kama unachelewa. Nisomee. Aha. Mimi naenda haraka leo. Nisomee tu. Samueli wa kwanza 17:40 something.
Verse 43.
Verse 43.
Filisti akamwambia Daudi,
Filisti akamwambia Daudi, wewe, yo Lukashada, ni masaa ya kulaani wachawi kwa jina la Yesu Kristo.
je, mimi ni mbwa hata unitie kwa Amen.
I delete all your enemy from your life in Jesus' name.
Amen.
I delete them from your life in Jesus' name.
Amen.
I delete them from your life in Jesus' name.
Amen.
Natafuta ile nasema kwamba na ule Mfilisti alikuwa anatokea anawatukana majeshi ya Bwana. Ila mtu ametukana hapa, nimeponya roho yake kwa jina la Yesu.
Amen.
Matusi ya ngoo yako itamumaliza leo kwa jina la Yesu. Uchawi wa ngoo yako itamumaliza kwa jina la Yesu. Maneiba watavunjwa miguu kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa itawarudia kwa jina la Yesu Kristo. Kila wameleta kikumaliza kitawamaliza kwa jina la Yesu Kristo. You must say amen in this side, eh? Must say amen. Must be very powerful. Maisha yangu nimekuachia maisha Baba, maisha yote Baba, maisha yangu nimekuachia. Siwaeleze marafiki zako habari ya maisha ya. Now listen, listen. Kuna huyu mtu anadhani yeye ndiye mtawala. Halafu anasema wasiponiambia hakuna kitu watapata. Hatutamwambia na tutapata kwa jina la Yesu. I'm coming to deliver you from every kind of bondage. No matter who is bonding you, I'm going to destroy Jesus. I can read from my head it is said, alikuwa anatukana majeshi ya Bwana. Daudi akamwambia, listen, you have been international for very long. Umekuwa mtawala kwa muda mrefu, wakati wa kushuka umefika. Nitawashusha leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Yesu anakubariki. Walio juu wateremke chini Jesus name. Waliopanda juu wakitumia nyota zako wanapelekwa chini kwa jina la Yesu.
Amen.
Mwingine tena Bwana Yesu wa mbinguni, Baba, mwingine tena. Tosha. Listen, listen, listen. Nani alifanya Goliathi ajulikane? Nani alifanya Goliathi awe na sifa? Ni wale walikufa. Msikufe, msipatie sifa maadui zenu. Kila ndoto unaota ya kifo iko na meaning yake. Wanaoituma wanaomba kuwa na vitisho ndio wakuangamiza. I reject that in Jesus name.
Amen.
Biblia inasema kwa mazuri mbele za Bwana. Ninarudia tena, wanaoinuka kwa sababu ya kukushusha wameenda chini saa hii kwa jina la Yesu.
Amen.
Mitihani ya shule, unaanguka mitihani kwa ndoto, maadui zako wataanguka leo kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
I make your enemy fail in Jesus' mighty name. I repeat once again, I make your enemy all of them fail in Jesus' name.
Amen.
They cannot make it when Elijah is around the corner. Jesus is coming to rescue everybody in this service in Jesus' name.
Amen.
Now David, a son of Jesse, a very young man from village, he decided to be international. You must make a decision today ya kwamba you shall make it by fire by force. No matter what, we are going to pass that sickness. Even it's called mimi utaona na umeona, tutaenda kupambana kwa jina la Yesu.
Amen.
Sauti yako naielewa, sauti yako naielewa, sauti yako naielewa, sauti yako naielewa. Nimesikia ukiongea, nimesikia ukiongea, nimesikia ukiongea. Now ninachukuliwa kwa ndoto, napelekwa pale, watu wengi wamekuja na wako na visu, wako na masilaha na wamejaza mabunduki kwa mikono. Do you know I'm taking it somewhere, all my enemies surround me and then they say we want to finish you. Then I decide to die. I just say enough is then it's okay. Sina msaidizi hapa, basi wacha niondolewe. Immediately watu wengine wanaingia wananizunguka. Na wale watu wanarusha bunduki, huyu anashika risasi ya kwanza anaweka chini, mwingine anarusha bunduki anashika. Kuna watu walinizunguka, sauti ikatoka bila kusema, waliokuzunguka ni wengi kuliko hawa unaona. Mimi najua sauti ya Mungu. And that thing is happened to everybody inside this church in Jesus' name.
Amen.
When you come out of this service now, you are coming very, you can't joke with that dream. Where people come and then they want to kill you, and then all of them, they are ready. And then you are saying, yes, nobody can help me here. Then all of a sudden, another people appear in the dream. They surround you. And then those people start shooting. Pa, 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 pa. Those people surround you, they take the results, come, they put down. Unarusha ngumi, wanashika. Nakwambia saa hii kuna malaika ako hapa amekata vita yao. Nakwambia saa hii kuna malaika ako hapa amekamata hiyo HIV. Kuna malaika ako hapa ameshika hiyo kansa. Kuna malaika ako hapa ameshika hiyo maskini. Kuna malaika ako hapa amekamata hiyo hasara. Kuna malaika ako hapa ameshika hiyo kifo. Kuna malaika ako hapa amechukua wauaji. Kuna malaika ako hapa ameanza kuwashughulikia.
Amen.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Bwana. Ninaweka mipaka katikati yako na maadui zako kwa jina la Yesu Kristo. Ikiwa kwa bahati mbaya utaota vibaya, kwa hiyo ndoto Mungu atokee akakutetee kwa jina la Yesu. Ikiwa kwa bahati mbaya watakukimbiza, Mungu atokee na malaika wakutetee kwa jina la Yesu. Ikiwa utajikuta kwa ndoto ya silaha, Mungu atoe silaha zake akutetee. Ukijikuta kwa magonjwa kuanzia leo, Mungu asimame na yeye akupiganie. Ninakuombea kwa ibada ya leo, usiwahi pigwa kwa ndoto. Ninakuombea kwa ibada ya leo, usiwahi shindwa kwa ndoto. From today henceforth, yeyote ataota ndoto mbaya, nitamalizana na maadui yake kwa ndoto. Hata sitangojea asubuhi ifike, nitaongea kwa hiyo ndoto, nitawaamrisha wakuachilie. Vile niliona nikiachiliwa, na wewe pia utaachiliwa. Iwe ni ndoto ya nyoka, hata hiyo nyoka kama itakuuma, hakuna sumu itakuwa kwa jina la Yesu. Vile Paulo alitikisa nyoka, na wewe unatikisa nyoka yao. Wakituma manyoka yao inawarudia, wakituma mapepo inawarudia, wakituma mzekope inawarudia, wakituma majina inawarudia. Chochote kitatumwa kimeshikwa kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Nikaamka nikaanza kuimba, hakuna Mungu kama wewe Kama wewe hakuna, wewe hakuna, sijaona Mungu kama wewe, sijaona Mungu kama wewe, sijaona Mungu, sijaona Mungu kama wewe, sijaona, sijaona Mungu kama wewe, sijaona hakuna Mungu kama wewe, hakuna. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna. Do you know, all my life I've never seen a dream like that. That is on Tuesday as I come here on Wednesday.
Yes.
Some people here, you are going to dream a dream you have ever seen in Jesus' name. Yaani kuna wale mumeishi tu kufukuzana na manyoka. I want to command today. Hiyo ndoto inapindukia kwa hii madhabahu. All the snakes, all your enemy, instead of you running away, they are going to run in Jesus' name.
Yes.
Ni mara ya kwanza katika historia ya ndoto yangu kuona watu zaidi ya 7 malaika wamenizunguka kwa jina la Yesu.
Amen.
Wale mko hapa mtamuona Mungu kwa jina la Yesu. Wale mmeamini Bwana mtamuona kwa jina la Yesu. I can decree and declare, naweza fanya ahadi. Kuna Mungu huwa anatetea watu kwa ndoto. Naweza ongea mbele za Bwana, kuna Mungu anaweza cancel mauti yako. Naweza ongea mbele za Bwana, kuna Mungu anayetoa kifo ikiwa imekaribia. Naweza ongea mbele za Bwana, wanaweza wakapanga. Mungu wa Elijah akapangua. What I saw, I've never seen that, my friends.
Amen.
Yaani unaletewa watu unajua huwa wanaroga kabisa mpaka unawaona, alafu baada ya kuonana wanakufanyia namna hii, alafu wanaachilia wanaume sasa wanakukimbiza wakakuue.
Yes. Yes. Yes.
Waliotangaza kifo yako jameni, I cancel that in Jesus name. Waliopeana tarehe za kifo yako, I cancel that in Jesus name. Waliopanga matanga yako na kuambia kiroho siku ya leo, maombi ya Elijah is cancelled in Jesus name.
Amen.